Na mtazamaji wa DTV, baada ya kwenda kuzika na kumpumzisha ndugu yetu Hajra, sasa nikapata wasaa kuongea na bibi. Sikupata wasaa kuongea naye bibi kwa muda, kwa sababu watu walikuwa ni wengi, lakini pia kulikuwa kuna pilika pilika nyingi za ndani. Nikasema sasa watu wakishamaliza kuzika niweze kuongea naye. Nakumbuka mara mwisho tulikutana naye pale, lakini tulikuja tukamuona hali ya Hajra alikuwa kule nyumbani, lakini pia alivyokuwa ananiambia mji namwachia nani, leo kweli ndo nimeuona mji jinsi gani kulivyokuwa mbali na jinsi gani kumejitenga haswa. Na maana ukitaka kuja huku ina maana unakuja kweli kweli. Bibi, salamu aleikum.
Alaikum salam.
Pole kwanza na msiba.
Nishapoa.
Pole sana kwa kupotezewa na mjukuu wako ambao ulikuwa unahangaika naye kwa muda mwingi sana.
Nishapoa sana. Yaani naumia sana sana.
Pole sana, pole sana. Mara ya mwisho kuongea na Hajra ilikuwa lini?
Mara ya mwisho kwa mimi kuongea na Ajili ilikuwa Jumatatu ile ilokwisha.
Jumatatu. Na kauli alizokuwa anakuambia ni kauli gani?
Ameniambia bibi njoo, mimi naumwa sana. Bibi njoo, mimi naumwa sana. Nikamwambia sawa mjukuu wangu, mimi nitakuja, lakini hapa nyumbani hakuna mtu, mahindi yanakauka shamba, ngoja nitoetoe niaache vizuri, nifunge mlango nije au nitafute mtu nimweke.
Mtu. Nimweke.
Akanambia basi bibi, haya. Ndo hapo sijaongea naye tena.
Sijaongea naye tena.
Hapo saa kwanza juma ngapi ile amezidiwa, napiga simu shangazi yake nikamwambia nipo Vituka, mpe Ajili. Ajili kalala. Kumbe ndo hawezi kuongea. Mpe Ajili, Ajili kalala. Mpe Ajili, Ajili kalala mpaka juzi ndo juma ngapi leo, leo Alhamisi.
Ndio.
Ananiambia sasa babake, bibi, mama, hali ya mjukuu wako yani mbaya mbaya kupita kiasi, imechange. Choo kinatoka akielewi, yani ukimfinya haelewi, yani yeye amefumba macho, yani yeye hatikisiki chochote. Tumemwita daktari kumtungikia maji, hayaendi hata kidogo, kila kitoboa sindano inavimba na hakukuluki na hatingishiki.
Hatingishiki.
Kwa hiyo tumemwita shehe wale siku ile Kumuombea, hamna chochote.
Wale.
Mimi nikamwambiaje, basi bebeni mrudisheni huku. Akasema mama tulia, kitachotokea chochote tutakujulisha.
Tutakujulisha.
Sawa, sababu huyu kuna watu wanaomsaidia, siwezi kumchukua haraka haraka na kumrudisha huko. Mwambia sawa, sisi tupo wengi, wewe uko peke yako huko. Mwambia sawa. Siku wananiambia usiku, asubuhi ananipigia simu, vipi mmeamkaje? Anasema hali bwana sio nzuri, hali mbaya sana. Saa 5 ananipigia simu amefariki.
Amefariki. Ni maneno gani ambayo alikuwa anapenda sana kuyarudia Hajra akiwa na wewe?
Kwa mimi hapa alikuwa anapenda sana, anapenda tukae wote tu. Yaani nikitaka kutoka anakuwa mkali. Na nikikaa pale anakuwa mkali kwa sababu anakuwa kama anadeka. Hata wajukuu wengine wote walikuwa wanaona Ajili anadeka. Mimi naona yeye anaumwa, lakini wale watazamaji wajukuu najua wanamuona yule anadeka.
Anadeka.
Lakini mwenzao anamwambia huyu sio kwamba anadeka, kwa sababu huyu toka mdogo huduma anazipata kwangu.
Kwangu.
Kwa hiyo yeye sasa amenigeuza mimi ndo mamake, amenigeuza mimi ndo shangazi yake, amenigeuza mimi ndo kila kitu.
Mama yake.
Kwa hiyo anapokuwa na mimi ndo anazidi anajisikia amani ndani ya moyo wake, yani ananifukia kama yeye ndo mume, mimi ndo mke.
Ni maneno gani ambayo alikuwa anakuambia kila anapenda sana kukuambia hayo maneno?
Yaani maneno anoniambia ndo kama vinavyokuambia bibi njoo, au bibi mimi nakufa, au bibi sijui vipi, mimi na mwanangu bado mdogo, sijui bibi mtafanyaje. Basi ndo maneno alikuwa ananiambia tu.
Nadhani Hajra umekaa naye kwa tangia na mdogo sana.
Tangia mdogo.
Ananyonya. Ndio.
Ndio.
Mpaka amekuwa mkubwa, amekupa mjukuu. Nadhani kitu ambacho Hajra sana alikuwa analia, hata mimi alikuwa ananiambia sana kuhusu mtoto wake.
Mtoto wake kwa sasa hivi nilikuwa baada alipozidiwa nilimtaka mimi mtoto. Nikamwambia niipe huyo mtoto niondoke naye. Akasema bibi, mtoto kule wewe atakusumbua.
Hali iliyokuwepo kule na mtoto kumchukua huyu atakusumbua mtoto, bado anatakiwa. Kaka Sabi ananiambia wafadhili wanamhitaji. Na kuna mfadhili mmoja amemwambia ampigie picha, amtumie amuone mtoto yupoje.
Ndio.
Akampigia picha. Alipompigia picha kuiangalia akasema huyu mtoto bado kidogo asogee, kwa sasa hivi kukaa bodi bado kidogo, mwache kidogo asogee Hajira, wewe tafuta shule yoyote niambie, lakini sasa hivi kumchukua bado.
Bado. Ndio.
Ndio hicho alichokuwa ananiambia. Kuja huku mtoto wake alikuwa hataki. Sasa hivi amefariki, sijajua itakuwaje. Hata hivyo babu yake anasema ataondoka naye mjukuu wake, sijajua sana kuwaje.
Babu yake.
Na hapo alipo mtoto analia, babu yake, babu anaondoka, babu unaniacha. Sijajua itakuwa.
Nimemuona wakati kwambia anko yule pale. Sasa ina maana nyie hamjakaa kikao chochote kujua hatima mjukuu?
Kwa hapa leo bado hatujakaa.
Bado hamjakaa. Lakini kwa wewe kama bibi na pia umekaa kwa muda mrefu sana na mama yake, wewe pendekezo lako ni lipi?
Pendekezo langu mimi nilitaka nibaki naye hapa. Lakini babu yake, labda tumuite babu yake tuongee mbele yako.
Ngoja tutaenda naye kuongea naye.
Anasema huyu bado mdogo na mimi atanisumbua hapa, shule zipo mbali. Wewe utakaa naye hapa atasoma? Au utakaa naye tu kama mtoto nampa ugali tu asubuhi anakula na kufanyaje?
Ndio.
Nikamwambia hata kama kusoma basi nitampeleka hata shule za huko mbali nitampeleka. Sema tunaongopeana mama. Sasa hapo sijajua itakuwaje.
Kwa maana hata babake mwenyewe hakupendekeza Hajira nani mtoto wake Hajira akae huko.
Mjukuu wake nibaki naye.
Mjukuu.
Sasa sijaelewa itakuwaje.
Sawa, kwa upande wake yuko sahihi kwa sababu wewe uko mbali sana. Mimi leo nimefika na nimepona jinsi gani kulivyokuwa mbali. Na huku wewe unaishi na nani hapa?
Peke yangu hapa nilipo.
Bibi, hivi una moyo wa kiasi gani kuishi sehemu yote hii peke yako?
Hii peke yangu. Siku natoka naenda nagonga debe mpaka kule, nalinda nguruwe. Narudi nagonga debe mpaka huko, narudi naingia ndani na lala.
Sasa bibi, uogopi? Mbona hili poli ni kubwa?
Hamna wanyama.
Unajua mimi hata mchana tu nimepita na pikipiki kule, nikawa na hofu.
Hamna wanyama wakali.
Tena unajua nimepitia njia gani hii ya huku kushuka huku. Nikawa na hofu. Sasa wewe unatembea mpaka usiku.
Hamna wanyama wakali. Hamna wanyama wakali.
Na muda gani umekaa huko?
Sasa hivi nina miaka 6 toka kuacha kukaa kule mjini kurudi huko ni miaka 6.
Kwa ina maana umepazoea. Lakini zamani ulikuwa unaishi na mtu hapa.
Hapa katikati nilikuwa na hiyo miaka 6 yote 5 yote niliokaa naye nilikuwa naishi na mtu. Lakini bahati mbaya amempenda zaidi. Hata kuna kipindi nimekaa naye huko ajili nilikuwa na huyo babu yake. Kisa babu yake naye alikuwa na magonjwa yake. Alikuwa na pressure, alikuwa na pumu, alikuwa na vidonda vya tumbo. Hivyo vitatu.
Kwa maana vyote vikamsumbua. Akaondoka haraka, si ndio?
Sasa ndo akawa anaumwa kweli kweli mpaka siku iliyofika na yeye. Amefunga choo kuanzia Jumatatu. Wamekuja wanangu, kulikuwa na shida kidogo, walikuja naondoka, nawaambiaje nyinyi mnaondoka, fanyeni kila njia, mnakula hela mnaweka, Jumatatu leo mnaondoka. Lakini mnakula mnaweka, mrudi kuja kumzika Mnyamwezi. Wale wakaona masiala. Kweli wameondoka Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa amefariki, Jumamosi tumezika. Wale nimewambia baba yenu kwa anaumwa, wakaona masiala. Jumaa naambia baba yao amefariki, hakuna hata aliyobaki. Watoto wangu nawaona wote wamekuja mbio, wamekuja wanalia kwa sababu nilipata kama ni baba yao mzazi alikuwa anawalea.
Haya bwana. Nadhani watu wengi walikuwa wanamsupport mjukuu wako Hajira tangia kipindi ambacho tumekutana muda wa miaka 3 sasa tuko na Hajira. Unawaambia nini watu wote ambao walikuwa wamemshika mkono?
Yaani sina cha kusema, ninasema asante, asante. Mwenyezi Mungu alichokitoa basi awazidishie zaidi ya kile. Sina cha kuwalipa.
Huna cha kuwalipa. Sawa. Neno la mwisho kwa watu wote?
Neno la mwisho kwa watu wote, naomba kama kuna uwezekano wa kuendelea kumsaidia dogo, basi waendelee kumsaidia
mtoto wake Hajira.
Kama watasema kama mama mtu kaondoka basi basi, lakini kama uwezo upo unahitaji kumsaidia, msaidie.
Umebahatika kumuosha mjukuu wako wewe mwenyewe Kwa mkono wako.
mwenyewe kwa mkono wako.
Ulivyomuona wakati yuko mzima na wakati unamuosha, utofauti ukoje?
Yaani babu unaweza ukalia, lakini unaambiwa unapomuosha Muislamu au unapomuosha mtu utakiwa utawe chozi. Huu mguu haukunji,
Haukunji.
Huu uliovunjika yani ndio umepinda hivi kabisa. Hapa kiunoni amekaa hivi. Yani hata katika ile kumbeba unaona kabisa tumefunga kwenye sanda, lakini unaona amekaa pembe hizo zote. Na amebaki ametoka fupa huku, bonge la fupa.
Fupa limetoka.
Si nini yule kukonda, yani sasa hamna nyama, imebakia lifupa tu.
Lifupa tupu.
Kwa hiyo kwa kweli kama kuna kupumzika, Mwenyezi Mungu akampumzishe tu.
Ndio.
Kama kuna adhabu basi Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu, kwa sababu duniani kishazipata nyingi.
Ndio.
Hajatumia ujana hata kidogo.
Lakini tumshukuru pia naye alipata wazo kuacha mjukuu. Itakuwa alama kwenu kwamba mtu fulani alikuwepo na mwanae huyu hapa.
Babake alichukia alipopata ujauzito. Kusema kwa nini umepata ujauzito na afya yako hii, unaambiwa ukipata ujauzito unakufa. Kwa hiyo mwenyewe kasema mimi baba nataka niache jina langu. Kwa hiyo ndio hilo jina kaliacha. Toka kumzaa mtoto. Yule mtoto amepata shida, hakuna hata siku moja umweke hivi amnyonyeshe. Yaani mtoto mchanga anakaa hivi anamweka hivi na anamnyonyesha.
Hata siku moja.
Leo
Poleni sana. Haya bwana mtazamaji wa DTV, mimi nilikuwa naongea na bibi hapa, bibi yake Hajra, na nimekuja leo nyumbani kwao shambani, na lengo la kuja huku ni kwa ajili ya kuja kumpumzisha ndugu yetu Hajra. Tumefanikiwa kuweza kumpumzisha ndugu yetu Hajra, lakini pia maneno mengi bibi yetu ameongea hapa, lakini kikubwa haswa tunachoangalia sasa hivi ni mtoto wa Hajra. Nitaongea na baba yake mradi tuweze kupata hitimisho kwamba tutaendelea kumbeba mtoto wake wa Hajra au kuna mtu yote wa familia ambaye atajitokeza labda kusema mimi nataka niendelee sasa kumhudumia huyu mtoto, nyie sitisheni. Kwa hiyo yote kwa yote tunashukuru kwa watu wote ambao walikuwa wanaisupport familia hii, pia walikuwa wanamsupport ndugu yetu Hajra kwa kiasi chochote ambacho kimebarikiwa, na leo hii hatuko naye tena na tayari tumeshampumzisha kwenye makazi yake milele. Na kupitia DTV, mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next.